Imagine a thriving and equitable future in which societies are transformed and the 2030 Agenda is a reality. Building a more sustainable future requires investment at the grassroots level to empower communities and help them overcome socio-economic challenges.
UNDP's vision across the globe is to partner with national governments and the people to promote inclusive growth, fight poverty, and also ensure that men, women, children's rights, especially socio-economic rights and civic rights, are fulfilled.
Under Inclusive Growth Pillars, UNDP Tanzania partners with different stakeholders to transform communities through job creation, women and youth empowerment, access to essential services such as water, clean energy, build infrastructure, and link rural areas to market opportunities.
UNDP wanatusaidia kwenye vitu vingi sana kwenye hii mnyororo wa thamani wa horticulture. Agro inputs zote zinakuwa zimefadhiliwa na UNDP, lakini pia hata hii elimu ambayo tunawapelekea wakulima, UNDP wanatufadhili.
Tulikuwa tunalima kilimo tu bila mafunzo, tunalima kilimo ambayo sio cha kitaalamu. Kwenye robo eka kwa tunapata kama kilo 200, lakini tulipokuja kupata elimu kwenye robo eka tunapata mpaka kilo 500 mpaka kilo 600.
UNDP imekuwa ikitusaidia kwa wakulima wetu kujenga collection centers, sehemu ambazo wanaweza kuhifadhia mazao. Zamani mazao yalikuwa yakiharibika sana, walikuwa wanapata sana hasara kubwa, lakini UNDP imewawezesha sasa hivi mazao yao wakivuna yanakuwa salama na mpaka yanamfikia mlaji salama. Na pia wale wanaonunua mazao wananunua kwa bei nzuri ukilinganisha na zamani walikuwa wananunua kwa bei ya chini, kwa sababu yanakuwa hayana kiwango, yameshaanza kuharibika. Yaani wajengele complete pack house kabisa, ambayo ndio na uwezo wa kutuwezesha kuhifadhi mazao yetu yakidhi viwango vya kimataifa, na wakulima wamenufaika sana.
Tumepata kipato, kwa hiyo tumeongeza mashamba, lakini pia imetusaidia kwa kutunza familia.
In order to attain Sustainable Development Goal number 6 and 7, UNDP has supported an off-grid boxes program that enables communities gain access to clean water and solar energy.
Kabla ya maji kuja, tulikuwa tunatumia maji ya kwenye visima. Hayo maji yalikuwa sio salama.
Nakuta tumekesha kisimani kwa foleni tu ya madumu na mpaka mtu ayachotee yote.
Sasa hivi tunafurahia kuwa tumepata maji hapa karibu. Hata mtu akicheza cheza kidogo akisikia kiu anapata maji kwa urahisi.
Ukitaka hata maji ya kujengea unaweza ukaenda pale, ina maana ukanunua kwa gharama ndogo, pipa unanunua tu labda kwa 1000. Kando na zamani tulikuwa tunauza 3000 pipa.
Kwa hiyo UNDP wakaona ni kwamba ili tuwawezeshe wananchi hao kuwa na maji ya uhakika na umeme wenye uhakika, kwamba hapa kuchaji simu ni bei ndogo kuliko hata huko mtaani. Mwanzoni kabla ya hivyo walikuwa wanachaji 300 mpaka 500, lakini sisi hapa tunachajisha kwa 200 tu.
In support to the recovery of tourism sector, UNDP, together with other UN agencies and development partners, conducted a rapid assessment on the socio-economic impact of COVID-19.
Actually, UNDP has brought a very significant and very timely support. So first, they supported the Zoom accounts for the tour operators and supporting some IT facilitation. So it's like they brought association and members on digital world. And more importantly also, they supported the COVID sample collection centers in the national parks for the tourists. That means they actually commanded the traffic now to our parks. I can just give an example. Tourists had to hire a private aircraft to Arusha to do COVID sample collection. And now they are doing it right in Serengeti. So you can imagine how much they are saving.
We're very grateful to UNCDF and UNDP because during the hardest time of this COVID crisis, they actually supported like a relief funding. We decided to keep those funds to go solar.
The support has been very timely and also has been very vital and crucial. It came in time when it's highly needed than any other time.
We have started seeing a lot of positive, whereby company, they have started receiving some client. For the first time, we have managed to unlock the direct flight from Zurich to Kilimanjaro.
In order to attain Sustainable Goal number 14, which is to protect the marine environment, UNDP has provided fund to fight against crime along the coastal areas.
Fedha hizi zinatarajiwa kutumika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni ununuzi wa boti ya doria kwa ajili ya kukabiliana na vitendo vya kihalifu. Lakini eneo la pili ni kuimarisha sekta ya uvuvi kwa ujenzi wa vichanja au miundombinu ya kukaushia samaki. Na eneo la tatu ni kuandaa mwongozo wa uratibu wa ulinzi na usalama baharini.
In addressing the challenges that youth and women face in the fishing industry, UNDP has funded an aquaculture project that employs new technology, that is Respiratory Aquaculture System, RAS. This system enables men and women to practice fishing in a pond and not necessarily in a large water body like a lake. To reduce unintentional persistent organic pollutants, UPOPs, and mercury releases, UNDP has provided an autoclave system in various hospitals in Tanzania.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mwananyamala iliweza kupata mashine maalumu ambayo inatumika ku autoclave taka zitokanazo na huduma za afya.
By then, women, especially those who are in the maternity ward, they were actually taking shower with the cold water, but now they are getting warm water from the biogas, which ultimately is actually generated from the waste, which has been processing from the health waste. But for us to reduce that end, then we thought that it's also good to start thinking broader, starting analyzing what we are importing, how does it attributing to that waste which we are dealing with now.
UNDP also supports accelerator labs to accelerate learning to achieve SDGs by 2030. These include using 3D printing to help in the fight against COVID-19 in Tanzania, tapping into open data and satellite imagery to understand solid waste ecosystems, and strengthening e-commerce in agricultural sector.
On innovation, UNDP is working closely with the government, the Ministry of Education, Science and Technology, particularly through COSTECH. We're working with the Ministry of Industry and Trade, Ministry of Investment, and also the Prime Minister's Office. We are also partnering with the European Union and the UK to work on an investment program we have called Funguo, which means unlocking.
In support to youth and women empowerment, UNDP has supported 22 women and youth groups through the Kigoma Joint Program, KJP.
Wanakikundi tulivyokuwa, tulikuwa hatujui nini maana ya biashara. Mtu akipata hela ilikuwa ni kula.
Lakini baada ya kutuijia na kutupa elimu, walitupa elimu namna ni jinsi gani tufanye biashara kwa faida.
Tulifadhiliwa milioni 17. Kwa hiyo mpaka sasa tuna ghala na mtaji tulipewa milioni 4 na laki 4. Tumekuwa mfano katika kijiji chetu.
Wale UNDP walipotutembelea walitufadhili kwanza majengo haya mnayoyaona, hilo jengo kubwa kama banda la kisasa, tunauza mayai. Ile pesa tunayoipata huwa tuna mfumo wa kukopeshana. Ukija hata kwangu kidogo, nyumba ilikuwa ni ya vumbi, tayari nilishasafisha nyumba kwa ndani.
Have initially supported about 25 regions in the country to develop what we call regional investment guides. These guides provide an opportunity for investors to see what is possible for them to invest in, what are the incentives provided by the regions, which enable investors to make such decisions.
So all these impact stories, success, it can't be, it's a UNDP effort alone, because with us, we were with the partners. We need to thank all partners who have been with us and who are continuing being with us. And to start EU, FCDO, government of Sweden, Norway, Finland, Canada, Bill and Melinda Gates Foundation. They have been with us and they have supported our projects and activity. So they are part and parcel of all what we are celebrating as a success.